Wapo viumbe mbalimbali waliowahi kutokea katika uso wa dunia. Wengine ni wa kustaajabisha na wengine ni wa kutisha. Baadhi ya viumbe historia zao zikasemekana kwamba walikuwa ni binadamu, lakini wao walipata kulaaniwa. Tuachane na hayo, twende na kiumbe hiki hapa, the Black Mamba. Huyu anajulikana kama the African Black Mamba, yani koboko. Anapatikana katika bara la Afrika tu na ndiye nyoka hatari. Anatoa sumu aina mbili na zote ni hatari zaidi kwa maisha ya binadamu. Kwanza, anatoa sumu inayojulikana kama neurotoxin. Hii huathiri mfumo wa neva, na pia anatoa sumu nyingine aina ya cardiotoxin. Hii hushambulia mfumo wa moyo. Nyoka huyu akikuuma, basi tunaweza tukakupoteza ndani ya dakika 10 mpaka 20. Black Mamba ni nyoka mkorofi, katili na ana sumu kali. Ana urefu wa kufikia miguu 14 kwa hesabu za Kiswahili. Yeye huwa hana mwili mkubwa kama kina python, yani namaanisha chatu. Huyu nyoka ana roho mbaya. Kwanza amejaliwa mbio kuliko nyoka wote. Ukikutana naye kuna ishara kuu mbili atakuonyesha kuwa mimi ni African Black Mamba, nyoka huyu aliyejaliwa sumu kali kuliko nyoka wote. Ulaya hayuko huyu, lakini wazungu wanamtambua vema. Wakitaka kuja Afrika kuna viumbe kwanza wanaambiwa, mkifika huko mnapaswa kuchukua tahadhari ya hali ya juu. Viumbe hivi ni hatari sana. Katika listi Black Mamba naye yupo, ama koboko. Hivyo basi, ukipata bahati ya kukutana naye kwanza atakutisha, ataachama kinywa ama mdomo wake. Kinywa chake ni cheusi kwa ndani na ndio kimemfanya aitwe Black Mamba. Pili, utamsikia anatoa sauti za kitisho mithili ya tairi linalotoa upepo. Tatu, utamuona anatoa shingo yake japo si kama ya kobra. Jambo muhimu nalokushauri la kufanya ni kuzidisha maombi tu, lakini vitu viwili usijithubutu kuvifanya. Moja, usikimbie kwa kujifanya wewe ni mwanariadha zaidi ya Filbert Bayi ama Gabriel Geay. Nyoka huyu ana mbio zaidi, anakimbia maili 12 kwa saa, na akikukimbiza hakubali hadi akugonge sehemu ya mwili wako. Yeye katika ardhi huwa anateleza, na ukimkimbia atakutafuta kwa muda mrefu mpaka atakapokupata. Pili, kuna wale watu akiona tu nyoka yeye anakimbilia fimbo au jiwe. Siku ukikutana na nyoka huyu, jua umekwisha. Wataalamu wanakuambia nyoka huyu hapigwi, kwani hata hilo jiwe huenda usiwahi kulirusha, kwani Black Mamba anashambulia vibaya sana. Koboko ndiyo nyoka hatari kuliko nyoka wote hapa duniani, na hii ni kwa sababu ya mkusanyiko wa sumu kali alionao. Nyoka huyu ana aina mbili za sumu ambazo hufanya kazi kwa pamoja. Endapo mtu atang'atwa, basi ndani ya dakika 3 hadi 10 mtu huyu akikosa matibabu hupoteza maisha. Nyoka hawa huwa na maeneo maalum ya kung'ata ambao ni kichwani, shingoni au kifuani. Kwa mara nyingi hukaa juu ya miti na ukiwakuta chini urefu wao ni futi 16, na akiwa na hasira husimama nusu mwili wake ambapo ni sawa na futi 8. Wataalamu wanashauri jinsi ya kumuua ni kuchemsha chungu cha maji ya moto au uji, kisha kujitwika kichwani na kupita maeneo ambao wanapatikana nyoka hawa. Wakitaka kung'ata katika maeneo yao huishia kudumbukia ndani ya chungu hiko chenye kimiminika cha moto na kisha hupoteza maisha. Lakini pia nyoka huyu unaambiwa ana uwezo wa kutembea mwendo kasi mkubwa sana, ambapo anaweza kukimbia kilomita 23 hadi 25 ndani ya saa moja, huku binadamu wa kawaida ana uwezo wa kukimbia kilomita 12 ndani ya saa moja. Ana uwezo wa kudhuru watu 70 na kuendelea bila kuchoka. Nyoka aina hii hupatikana kwa wingi katika mkoa wa Tabora na sehemu zenye misitu mikubwa kama vile Iringa, Morogoro na milima ya Udzungwa, huko wapo wengi zaidi. Pia nyoka aina hii hutajwa katika orodha ya wanyama kuua watu wengi zaidi duniani. Na unaambiwa nyoka huyu akiwa msituni hapendelei kusikia kelele au mlio wa gari, na mara nyingi endapo atasikia mlio wa gari hupendelea kufuatilia mlio huo na kufanya shambulio. Hivyo inashauriwa kufunga vizuri vioo vya magari wakati wa kupita msituni. Lakini pia wataalamu wanazidi kushauri, endapo nyoka huyu atakuwa amejificha katika upenyo wa gari, basi ni vyema dereva kukimbiza gari hilo kwa mwendo kasi usiopungua spidi 80 na kuendelea kwa ndani ya dakika 10 hadi 15 ili kusaidia kummaliza nyoka huyo kutokana na joto kali au kumchosha nyoka huyo na kumpunguzia makali ya sumu yake ya kudhuru watu. Huyu ndio koboko ama the Black Mamba.
Wapo nyoka wengi katika jamii yake, akiwemo Green Mamba. Muda mwingine tutaweza kujadili zaidi kuhusiana na nyoka wengine hatari. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. See you next time.